Ni miaka mingapi? Hiyo ni kibibilia. Sasa kama ni siku moja ni miaka 1000, tutakaa siku ngapi hapa duniani? Piga mahesabu, eleza. Biblia inasema baada ya hiyo miaka 1000 Shetani atafunguliwa kidogo ili apigane watakatifu, lakini Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake. Ndipo Biblia inaanza kuonyesha, inasema bahari itawafufua wafu. Kila aliyekufa awe alifia kwenye kisima atatoka, alifia kwenye maji atatoka, alifia msituni atakuja, alifia wapi kwenye ndege atakuja, alifia kwenye ajali atakuja. Ndipo inasema mataifa yote watakusanyika, ndipo tutaiona mbingu mpya na nchi mpya ambao makao yake na haki yake inakaa ndani yake. Biblia inasema ndipo Bwana atawafuta machozi wale waliokuwa wanalia, wanaomba usiku kucha. We unakula siku zote, unaitwa mlaji, umeandikiwa mgongoni mlaji. Ukiwa unatembea mlaji huyo, unainuka mlaji huyo, hawezi kufunga huyo, maana naogopa madonda ya tumbo. Vidonda vya tumbo vishampata hata kama afungi. Vinawapenda wasiofunga, wasiofunga wanavipata, wanavipata. Ameandikiwa hivyo. Biblia inasema Bwana atawafuta machozi. Unafikiri kufuta machozi ni rahisi? Mpaka upambane, upitie shida, upitie ziki, upitie tabu, ukubali kuteseka, ukubali kupigwa, ukubali kutukanwa, ukubali kuchezewa hovyo hovyo, ndipo nastahili. Anasema watu watakapo wauzi na kuwadhulumu, furahini kwa sababu thawabu yenu iko wapi? Iko mbinguni, iko mbinguni. Siku zile watu wataona matendo yao, kila mmoja, hata unayemwona nahubiri hapa, hakuna cha nilikuwa nahubiri. Siku hizo hakuna askofu tena, wala hakuna mchungaji tena, wala hakuna mama mchungaji tena, wala hakuna mzee wa kanisa tena. Yuko mchungaji, askofu na mzee wa kanisa mmoja, jina lake anaitwa Mfalme wa Wafalme, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo Mnazareti, mtenda miujiza. Ndio maana ukimpokea huyu Yesu anakutendea miujiza. Siku hizo tukawa tunasafiri, tumetoka Mpanda tunakuja huko,